Naam, niko na mwanasoka hapa anaweza kwenda kutoa taswira yake kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo, Yanga na Simba Oktoba 23, patachimbika kweli kweli. Bro, mambo vipi?
Fresh vipi?
Safi, uko poa kabisa.
Kama kawa ni aje?
Unaitwa nani? Ni mshabiki wa timu gani? Japo tumeona umevaa jezi ya Azam Football Club.
Bwana, mimi kwa majina naitwa Alidi Shabani aka Mataboti Junior. Mimi ni shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club.
Ni shabiki wa Simba. Sasa inakuwaje wewe ni shabiki wa Simba lakini pia umevaa jezi ya Azam? Inakuwaje hii?
Ni mapenzi tu kutoka na Azam naikubali pia.
Kwa wewe unaikubali Azam lakini pia unaikubali Simba.
Yeah.
Sasa kuelekea Oktoba 23 mnaenda kucheza na watani. Nyie kama wana Simba kwanza mmejipangaje kuweza kuhakikisha mnaweza kuibuka na pointi tatu muhimu?
Blaza hawatoki. Yaani hawatoki. Kwa sababu gani? Ukiangalia kimataifa tumefanya vizuri. Wao yani hamna popote walipofanya. Yaani hawatoki. Pale na mtu anaitwa Generali Moses Phiri. Huku nyuma na Inonga. Yaani blaza, tuombe Mungu tu siku ifike salama.
Wewe unavyosema kwamba una Inonga, una jenerali, lakini pia nao pia wanasema wana Mayele, lakini pia nao wanasema wana Dickson Job.
Kafanya nini mechi zilizopita? Ujue mpaka uwe mchezaji lazima uwe timu yako umeifikisha hatua gani. Wamecheza na Zalani wale, sijui timu ipo sijui daraja la 5 kwao, sijui daraja la ngapi, ndo wanajiona wanajisifia. Wameenda kwa Arabu hawajafanya chochote. Angalia Simba Sport Club imefanya, yani kwanza kwa Simba hii brother, hata aje Barcelona.
We.
Hata aje Barcelona nakwambia. Simba ya Mgunda, Pep Guardiola mnene. Brother, mbona
Kwa hiyo mechi imeshamalizika mechi.
Mapema kafa hizi tatu.
Umechungulia mzee wangu?
Mechi ishachezeka. Mechi ishachezeka, sisi tunaenda kukamilisha ratiba tu.
Kwa Yanga anakufa goli 3.
3-0. 3-0.
Sio mchezo.
Nakwambiaje 3-0. Mechi ikiisha, naomba tukutane hapa hapa. Alafu nitakwambia, bwana nilikwambia.
Kwa wao Mayele wao hawatotetema.
Kutetema, atatetemeka kwa homa. Ila kutetema kwa kushinda, hapana. Atatetemeka kwa homa.
Tumeona hivi karibuni Juma Mgunda toka apewe timu ya Simba ameweza kuiongoza vizuri kwenye benchi la ufundi, amapa mafanikio, ameweza kuingia kwenye hatua ya makundi. Hii inatengeneza tafsiri gani sasa kuelekea kwenye mchezo wenu dhidi ya watani?
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu ukiangalia Simba wamekuja makocha wengi sana, wazungu sijui nani, lakini kumbe tulikuwa tunatupa hela zetu, tunahangaika, kumbe wazawa wapo hapa hapa. Tumeenda Tanga tu hapo, sio mbali wala nini. Kumbe kocha yupo hapa hapa mzawa na anajua. Yaani kocha ni kocha bora, sio limradi kocha. Juzi wao kwa wao washaanza kupigana huko kambini. Si ulisikia sijui? Wamepigana lakini sisi hamna. Yaani na zidi wanavyozidi kupigana na Jumapili watapigana tena. Yaani Jumamosi tunawapiga afu wao Jumapili ndo watapigana tena. Mimi yangu hayo tu brother.
Sawa sawa, lakini pia tunaona kiwango cha Moses Phiri hivi karibuni nacho kimekuwa cha moto wa kuotea mbali. Kwenye ligi ana michezo mitano lakini ana magoli 4. Kiwango chake ni cha aina gani?
Yaani Moses Phiri, kwanza usimtaje Moses Phiri utapata dhambi. Sema General Moses Phiri. Yaani bwana yule moja kwa moja peponi. Na wakala wa yule ana baya, Ana mbambamba.
Ana baya.
Yaani sisi kiufupi safari hii tunaenda fainali ya CAF Federation ya kimataifa.
Sawa sawa, tumeona pia kwenye kikosi chenu kuna ingizo jipya ambalo lipo Israel Patrick Mwenda. Kwa sasa hivi Shomari Kapombe hapati nafasi nyingi sana kulingana na majeruhi. Kwenye mchezo huu unalipi sasa wewe kama mdau wa Simba la kumwambia Israel Patrick Mwenda akipata nafasi kuweza kucheza na Yanga?
Kwanza Israel Patrick ni kijana mdogo, mpambanaji, afu isitoshe kapata nafasi nyingi, anaonesha, anapambana. Sisi wenyewe kama mashabiki tumeshamkubali. Fresh, kazi anaofanya nzuri, ana baya na Simba. Kwa kikubwa akipata nafasi azidi kuonyesha kama anavyoonyesha, na imani sisi bado tupo naye.
Sawa sawa, neno la mwisho kwa wadau ambao wanakutazama saizi.
Neno la mwisho la kuambia, kwanza kabla ya kwenda uwanjani, waje JR Mtita wapendezeshwe, then waelekee kwa Mkapa Stadium.
Sawa, nikushukuru sana.
Shukrani.
Kupendeza kwako ndiyo fahari yetu, na habari njema ni kwamba JNR Mtita Unisex Saloon tuna huduma zenye viwango na ubora kwa ajili yako. Tunanyoa nywele kwa mitindo yote kwa shilingi 2000 tu. Tunaweka wave, black, facial, magic, manicure, pedicure, scrub. Tunapamba maharusi, pia tunasuka nywele mitindo aina zote. Tunapatikana Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Temeke Sudan, Mtoni kwa Azizi Ali, Kibada Kigamboni na Mikwambe Kigamboni. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama zetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0745884112, Instagram official jrmtita_unisex. Weka oda yako leo kupitia email barbershopjrmtita33@gmail.com.